Sasa ninaomba tuanze sasa tathmini ya mwaka 2022. Kwa ujumla, serikali kupitia Wizara ya Afya katika halmashauri yetu ya Tunduru ilituletea malengo ya kuibua wagonjwa 841 kuwa toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tuwe na idadi hiyo ya wagonjwa. Lakini mdau ambaye ni mfadhili naye akaleta malengo yake kwa ajili ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ambayo hayo malengo yake ilikuwa kila robo wahudumu wa afya ngazi ya jamii mnatakiwa muibue wagonjwa 186, ambayo sawa kwa mwaka ni wagonjwa 744.
Na nne.
Kwa hiyo unakuta serikali imeleta kwa ujumla bila kujali wahudumu wa afya, bila kujali watumishi wa idara ya afya kuwa 841. Lakini mdau yeye akasema, nyinyi watu wangu tunaoisaidia serikali kwa mwaka 2022 muweze kuibua wagonjwa 744. Nafikiri tulikaa tukawekeana mikakati jinsi gani ya kuingia mtaani na kuweza kuwaibua wahisiwa. Manake wahudumu wa afya kazi yenu ni kuibua wahisiwa, na ni muhisiwa ni yule mtu ambaye ana dalili zile za TB kadiri tunavyoelekezana. Mgonjwa wa TB anabainika au anaibuliwa baada ya kufanyiwa uchunguzi, kwa kuwa muhisiwa amekuja amefanyiwa uchunguzi akabainika ni mgonjwa au ana maambukizi ya TB. Kwa hiyo sisi kazi yetu kuibua nani? Wahisiwa. Ila ndani ya wahisiwa hao ndio tunapata wagonjwa wa nini? Wa TB. Sijui naeleweka ndugu zanguni eh? Sasa matokeo ambayo tuliweza kuyapata mwaka 2022. Kwa mwaka 2022 serikali ilitupangia 841 kwa wilaya nzima, lakini sisi tumefikisha kama halmashauri ya wilaya ya Tunduru wagonjwa 1030. Tujipigie makofi. Narudia tena, tumefikisha wagonjwa 1030.
30
Manake tumevuka malengo ambayo tuliwekewa na serikali.
na serikali.
Mimi niwapongeze sana. Na katika malengo wagonjwa hao 1030 ambao tumewagundua, wahudumu wa afya mmeweza kugundua wagonjwa 820. Sasa kwa shule nyepesi fanya 1030 toa 820. Wanaobaki ndio tumeweza kuibua sisi katika maeneo yetu, maeneo tunaotolea huduma za afya. Kwa hiyo ukiangalia hapa ambayo nyinyi 820 sawa sawa na asilimia 80.39 ya wagonjwa wote 1030. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa sana sana ya kuweza kufanikisha kufikia malengo. Sijui naeleweka jamani? Sasa tulikubaliana kuwa familia zote za wagonjwa wa kifua kikuu, narudia tena, familia zote za wagonjwa wa kifua kikuu lazima ziende kuchunguzwa bila kujali hii TB ya huyu mgonjwa aliyokuwa nayo ni TB ya aina gani, kwa sababu kuna TB ya mapafu na TB ya nje ya mapafu, na TB hatari ni ile TB ya nje ya TB ya mapafu, sawa eh?
Kikuu
Ndio ile inayoambukiza.
Lakini mwingine anaweza kuwa na TB ya mfupa, yeye hii TB haiambukizi, lakini wadudu hao ambako wameenda kuleta athari kwenye mfupa amepata wapi? Maana yake kuwa katika familia yake anakokaa au katika maeneo yake anayoshinda, inawezekana kuna mtu tayari ana ugonjwa wa TB ya mapafu. Kwa hiyo kwa hilo tukasema sasa tusiangalie aina ya TB, sisi tuangalie mgonjwa wa TB. Kwa hiyo familia yake lazima ikafanye nini? Na hii kazi ni nyinyi wahudumu wa afya ngazi ya jamii ndio mnaoenda kuifanya. Majukumu haya tunawapa, mimi kama mratibu nikisaidiana na Dotness wangu hapa na viongozi wenu, mnaona tunavyowagawieni idadi ya wagonjwa, kuwa wewe wa Muwesi utakuwa na wagonjwa hawa katika eneo lako. Kwa hiyo kafanya uchunguzi kwenye familia hizi. Kwa hiyo katika familia zilizochunguzwa watu 417 waliweza kufanyiwa uchunguzi wa kifua kikuu. Lakini katika 417 watu 16 walibainika wana TB. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Hebu tujipigie makofi. Kwa sababu tumegundua mgonjwa wa TB ndani ya mgonjwa wa TB. Na niwapongeze sana watu wa Mbesa. Hebu mhudumu wa Mbesa asimame kama yupo. Makofi matatu. Hawa bwana,
Usipige kwa majungu, upige.
huyu bwana yani kama jeshi la mwamvuli, naomba tuige mfano wake. Wameweza kuibua wagonjwa na amefuatilia wagonjwa mpaka Shikomo ndani mashambani, mpaka alikuwa ananidai hata mimi nauli ya yeye sasa kwenda huko mapolini. Mama alikuwa ana TB ya nje ya mapafu. Narudia tena, mama alikuwa na TB ya nje ya mapafu na alikuwa ana mtoto wa mwaka mmoja yule,
Yule wa miaka 3.
miaka 3,
Salum.
na mzee wa Chikomo kumchunguza yule mtoto na kufanya kitu kinaitwa gastric aspiration. Baada ya wahudumu wao kufuatilia, mtoto yule akaonekana ni smear positive. Mama ana TB ya nje ya mapafu, mtoto ana smear positive. Nani amemwambukiza mtoto kuwa na smear positive? Mtoto ana miaka 3. Maana yupo mtu wa ziada ambaye amemwambukiza mtoto, ambaye amemwambukiza mama. Hawa watu wa Mbesa, mgonjwa alienda akapima makohozi akaonekana na TB, ilikuwa +1. Muuguzaji alikohoa kule kule, wakamwambia naweka tutolee makohozi kapime. Muuguzaji aliyosindikiza ameenda kupima ana +3. Kwa hiyo muuguzaji ni mgonjwa zaidi kuliko mgonjwa aliyopelekwa. Kwa hiyo mimi Mbesa, yani kwa kweli ninawapongeza sana, na wote tuige mfano wa Mbesa. Ukisikia kujitoa kwa ajili ya wengine ndio huko, kwa sababu tumeumbwa ili tujitoe kwa ajili ya watu wengine, ili mwisho wa siku wawe na cha kusema kilicho kizuri juu yako. Kwa hiyo kwenye hizi contact tracing tuliweza kufanikiwa kupata kuchunguza wa 417 na 16 walikuwa wana maambukizi ya kifua kikuu. Na uzuri hao wote tumeshawaanzishia dawa, na hakuna mgonjwa wa TB kuanzia hao 1030 ambao ndanimo wapo hao 16 ambaye hajapima maambukizi ya ukimwi. Wote wamepima maambukizi ya ukimwi. Sasa tunakuja mwaka 2023. Kwa mwaka huu 2023 Kwanza tuna kauli mbiu yetu ya halmashauri ya Tunduru. Narudia tena, tuna kauli mbiu yetu ya halmashauri ya Tunduru ambayo sisi kama wapambanaji, maaskari wa kifua kikuu katika halmashauri yetu tunatakiwa tuisambaze. Inasema kuwa kila umuonaye mbele yako ni muhisiwa wa ugonjwa wa kifua kikuu. Tuseme kwa pamoja, kila umuonaye mbele yako.
Ni mhisiwa wa ugonjwa.
Hiyo ndio kauli mbiu ya halmashauri yetu, na ndio tunatakiwa kila mwananchi aielewe. Sawa jamani? Sasa tukija kwenye malengo, hapa nitaongelea malengo ya mdau ambayo yanawagusa nyinyi wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Sitaongelea malengo yale ya jumla ambayo Wizara ya Afya inatoa kwa kila halmashauri. Tukiongelea malengo ya mdau na malengo ya halmashauri, kuna malengo ya aina hizi, kuna malengo ya halmashauri na malengo ya mdau. Sisi kama halmashauri, ili kuwafikia wateja wetu au ndugu zetu wenye changamoto za kifua kikuu, tumekubaliana kwa mwaka tuweze kufikisha wagonjwa 840 kwa mwaka, wagonjwa 800
40.
Hayo ndo malengo ya halmashauri. Maana yake kila robo, yani kila baada ya miezi mitatu, kama CHW tuwe tumeibua wagonjwa 210. Na kama tukisema tuibue wagonjwa 210 kwa sisi CHW au wahudumu wa afya ngazi ya jamii 40, maana yake kwa robo tunatakiwa kila mmoja wasipungue wagonjwa watano. Miezi mitatu. Nisije nikasikia kuna kauli mtu ana wagonjwa chini ya watano. Na mwaka huu tutakuwa wakali kidogo. Tutakuwa wakali kidogo. Yule ambaye atakuwa anafikisha chini, yani mpaka kufika mwezi wa 4 tunafanya tathmini ya kota ya robo, una mgonjwa mmoja, wagonjwa wawili, wewe lazima tukujadili. Inawezekana wewe sio mwenzetu.
Sawa kabisa.
Inawezekana wewe upo kwa ajili ya maslahi zaidi,
Hasa.
huna uchungu na wananchi wa Tunduru. Sasa kama huna uchungu na wananchi wa Tunduru, wewe ni adui. Sisi tumejitoa kupambana kwa maslahi ya Tunduru. Sijui nimeeleweka jamani? Lakini mdau ameleta malengo yake ambaye ni MDH. Anataka kwa mwaka kwa robo muibue wagonjwa 155. Muibue wagonjwa 155 kila robo, na kwa mwaka 620. Lakini sisi haya ni ya mdau. Sisi tunatakiwa tuchukue ya halmashauri. Tukishafanya halmashauri 840, 620 hizi tutazichota, tutampa mdau alikuwa anazitaka. Hizi 220 tunabaki nazo sisi wenyewe katika ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tusitoke na mawazo ya kuwa mdau anataka 155 kwa robo, hapana. Tutoke na mawazo ya kuwa halmashauri yetu ya Tunduru inataka tuibue wagonjwa 210 kila robo.
Kote.
Na mimi kama CHW natakiwa niibue wagonjwa
watano
ili tuweze kufika idadi ya wagonjwa 840. Sijui naeleweka jamani?
Mimi kwa jina naitwa Mungu Mmoja Mendred Hela.
Ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii katika kata Nandembo. Kwa ujumla sisi huwa tuna utaratibu kwa sababu tumeunda kikundi cha kiwilaya ambacho tuna wana kikundi 40. Kwa hiyo huwa tuna utaratibu wa kukaa kikao kila baada ya mwezi mitatu kutathmini yale yote ambayo tumeyafanya kwa kipindi cha miezi mitatu. Na inapofikia mwisho wa mwaka ndio huwa tunakaa kikao kama hiki kuhakikisha kwamba ule mwaka tumefanyaje kazi na tunaanzaje kazi, na kujiwekea mikakati na kanuni za kazi kadiri ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo kwa sasa ndio tumeweka mikakati kama tulivyoelekezwa na uongozi wetu, na sisi wenyewe tumeshaweka mikakati ya kuhakikisha wazi kwamba tunafanya mikutano ya kutosha, tunawapitia wagonjwa ambao walikuwepo wapo kwenye majumba yao kuhakikisha kwamba kila jamii yenye mgonjwa tunaipitia na kuifanyia uchunguzi ili kuhakikisha kama wapo salama au kuna wagonjwa ndani yake. Na hii kazi sisi tunafanya kwa kushirikiana na zahanati mbalimbali ambazo tunazo kwenye vituo tulivyo navyo. Kama tunapopata wagonjwa tunakuja nao pale, na vikohozi navyo tunaleta pale kwenye zahanati tayari kwa kusafirisha kuleta huko. Na kwa saizi kutokana na mikakati tumeshajiwekea mikakati kwamba ingalau kila mhudumu wa afya ngazi ya jamii apate wagonjwa 5 kwa miezi, kwa robo moja, ili kufikia lengo la halmashauri pamoja na wale wafadhili ambao wanatusaidia wa shirika la MDH.
Walau tuambie kwa kifupi, kwa mwaka jana kila mtu alikusanya, alikuwa anatakiwa kuwa na wagonjwa wangapi kwa mwaka huu
Kwa mwaka jana ilikuwa kila mtu anatakiwa kupata wagonjwa 14. Kwa hiyo tulifikia mahali pazuri kidogo, tulitakiwa hivi, ila hatukufikia kiwango kile, ila idadi ya wagonjwa tuliambiwa kwamba tupate kila mmoja wagonjwa 14 kwa mwaka mzima.
na kwa mwaka huu?
Mwaka huu ndio tunatakiwa tuwe na wagonjwa 20.
Je, mtafikia?
Tuna uhakika kufikia, wala hamna shida.
Neno lako kwa wahudumu wenzako unawaambia nini katika kupambana hili?
Katika kupambana na hili na kwa wahudumu wenzangu na washauri tu wajitoe, kwa sababu hii kazi tunayofanya kwanza tunamtumikia Mungu. Unapomsaidia mtu akapata unafuu, maana yake unamtumikia Mungu ili na wewe upate afya njema. Kwa hiyo nawashauri kabisa kwamba wafanye kazi kwa bidii, tushirikiane kwa moyo mmoja pamoja na wananchi waliopo kule na viongozi tulionao wa vijijini na kata, ili kufanikisha fanikio letu.
Asante.
Ndio.
Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru tuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao ni CHW kwa kifupi, Community Health Workers, ambao wanasaidiana na ofisi ya mganga mkuu katika uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu. Lakini hao wahudumu wa afya ngazi ya jamii huwa kila baada ya miezi mitatu tunakutana nao na huwa tunakuwa na vikao vya pamoja ambavyo vile vikao ni vya kufanya tathmini ya miezi ya robo mwaka, lakini pia na kuendelea kukumbushana jinsi ya ujazaji wa rejista ambazo wanatakiwa wajaze katika kazi zao za uibuaji wa hisiwa wa kifua kikuu, lakini pia ujazaji wa fomu ambazo zipo maalum kwa ajili ya utoleaji wa ripoti ya kila mwezi. Na pale kunapotokea mabadiliko katika zile rejista au zile fomu, basi tunatumia nafasi hiyo hiyo ya vile vikao kutoa ufafanuzi wa mabadiliko yaliyotokea kwenye rejista au kwenye fomu maalum za utoaji wa ripoti, ili wasiwe na mkanganyiko katika ujazaji wa rejista au utoaji wa taarifa kwa kujaza zile fomu husika za taarifa.
Asante. Wito wako kama mratibu kwa hiki ambacho kimefanyika leo kwa kuzungumza na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanafanya kazi kubwa kabisa kuweza kuwafikia wale ambao wanahusiwa na kuwepo kwa ugonjwa wa TB. Unawaambia nini?
Wito wangu kwanza, ninaendelea kuwatia moyo wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tunafahamu kazi wanaoifanya ni kubwa na kuisaidia halmashauri yetu katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Kwanza ninawaomba kama mikakati tulivyoiweka ya mwaka 2023 iendelee kutekelezwa kwa kasi iliyokuwa kubwa na tufanye vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Lakini pia watembee na kauli mbiu ambayo kama halmashauri tumeiweka kuwa kila umuonaye mbele yako ni mhisiwa wa ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo wakitembea vizuri na kauli mbiu hii, Maanake watapata wahisiwa wengi wa kifua kikuu, na wahisiwa wengi wakipatikana, maanake tutapata wagonjwa wa kifua kikuu. Lakini la mwisho, ninawaomba wazidi kuendelea kutoa elimu ya kifua kikuu kwa jamii popote pale wanapokuwepo, ili watu ambao sio wana taaluma ya afya waweze kuelewa kifua kikuu ni nini na madhara yake ni nini na athari inayoweza kupatikana kwa mtu ambaye anaumwa kifua kikuu, kwa familia, kwa mtu mmoja mmoja na kwa taifa pia.
Asante.